Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Leo nipo na the best MC, the best DJ sasa hivi ana come incoming best DJ in Bahrain.
The Joker DJ, the Joker DJ, shirtless DJ.
The joke anataka kupiga kombe Timo, lakini bado unajua ni nini? That's the life, si ndio?
Hakuna cha compare.
Sika kombe, lakini at least unajua tutasema sasa kuna Kobole, the vibe complete, si ndio?
Ikwe sasa feel the vibe ikwe complete.
Leo tuko na Kobole, MC Kobole, na tumeamua leo tuje kwa ubaya, si kwa ubaya sana, lakini tuongelee historia ya wasichana wa Saudi wanaumia sana, si ndio? Au wasichana wanaotoka Kenya kuja GCC.
Kweli kweli.
Wewe unachoreje story hii? Mimi sababu unajua kuna watu tu wanaojulikana wanaotetea hiyo story. Kuna jamaa anaitwa Kamati ya Roho Chafu, chairman wa Gulf na jamaa mwingine aliyeko Qatar. Ndio watu wanaongelea sana hiyo story. Na sisi watu wengine tumebaki tu chini ya maji, na sisi tuna unajua lazima tuongelelee ili tujulikane kwamba tupo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. As much as ndio ni story inaenda sana. Yenyewe kwa ground yenyewe vitu ni venye iko hivyo, si ati kila mtu anasikia poa. Wase wanaumia but kuna watu wanaumia in silence, wengine wanatry
Kushow.
kuomba msaada lakini hawawezi pata. But hii ni kitu inafaa wase wasilegeze sana, inafaa wapush sana.
Watu wanatakiwa wapush, si ndio?
Cause as much as ndio wase wanaumia.
Sababu watu wengi wanaona kama vile ni content na si content.
Si content by the hii ni reality, kwa ground ni hivyo iko.
Si content. Hii ni reality, ni kitu inayotokea on the ground.
Hata kuna inaenda hapo wase wengine wana pass nini, wanauliwa.
Watu wanapasi na watu wanarudishwa mtaani.
Ni kweli, ni true. Hii kitu ni kwa ground si rahisi. As much as wase wanasema hey, hii ni kama clout, sijui ni kama ana overdo nini ama kuna kitu ana push. In real sense kwa ground ni kubad. Na
Alafu sana sana ni Saudi na kuna embassy.
alafu sasa unajua hata as much as wanasema Saudi mademo wanaumia, unapata bado pale msee ni mgeni, language barrier nini. Unaona? Hizo ni vitu bado zinachangia msee anaumia.
Anaumia zaidi.
Alafu peace of mind hakuna.
Unafika pale unapata na culture shock, inatoka culture shock.
Una work sijui unalala kuna watu wanalala hata 1 hour, mwingine hata odoz. Ni wera tu, wera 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 wera.
24/7 mtu akoko tu awake. Na government haioni hiyo.
Gava tena unajua mambo yao huwezi jua. Labda wanajiconstruct. Alafu na hii gava mpya lazima tuwapatie bado time nini, labda wana work on themselves nini. Wacha tuwapate time tu, bado 100 days haijaisha, bado ni mapema.
Bado sasa zimebakia tu siku 20 na si siku mingi, ni 20 na.
Haina shida but wacha 100.
Lakini kuna msichana anaitwa Sonko, tuna vitu big up sana Sonko. Ana try kupush na kutafuta wasee walioko on ground kama Kamati ya Roho Chafu na chairman wa Gulf. Anawaambia nataka niwatafute to work pamoja to solve hizi mashida.
Sonko ana try, bado Sonko ametry sana, kweli.
I try the best, ndio. Hata kuna msichana alimtoa Saudi akampeleka mtaani na akamlipia na medical nini na nini.
Nilisikia kweli kweli.
Na unajua
Manze na dem alitoka Kenya akiwa fiti nini.
unarudi ukiwa cripple maji.
Ni sad as much as ndio hii story wasee wanaona ni kama kuna watu wanaona ni si ukweli but in real sense kuna msee akiangalia ile story ya maagent wa venye walikuwa wanasema, asikie tena hii story.
Unatafuta do nini ikupate.
Unaweza believe my agent cause hao ndio wanapeleka wasee huko. But in real sense hawa wasee wako biashara.
Na ni biashara.
Hata mimi nikiwa busy lazima nitetee brand yangu nini, hata kama si hivyo.
Kama si hivyo lakini bado unaitetea.
Lazima nitetee brand nini. Juu hapa ni shughuli, hii ni biz. Hii ni biz.
Lakini at the end of the day unajua ni human trafficking.
Haina shida ni human trafficking but mimi naongea ki business wise. Lazima hata niko nafanya kitu mbaya, lazima nitetee brand yangu. Lazima tu nitetee brand yangu.
Kwa hiyo wao wasee wako right by some
Wako right at the same time but kuna wako wrong. But tujasema kila agent ni wabaya, kuna wazee wazuri hapo ndani.
watu wanao watu
Yaani kuna vile tu kuna vitu zinaenda zigzag. Kwa kila kitu mbaya lazima kuna kitu mbaya, kwa kila kitu mzuri lazima kuna kitu mbaya.
Au gavana ndio inatuangusha.
Huwezi weka tena gava hapo hivyo. Gava at the end of the day wanataka tax. Mimi na unajua baada acha nikwambie kitu.
Sasa
As much as watu wabaya by the way, watu wabaya ndio wanafuataga sheria kama hujui. Ukiangalia wase wabaya ndio wanalipaga tax. Gava inataka tax. Huyu msee analipa tax nini, ako na license. Mbona umsumbue?
Si maagent wote wana license. Si maagent wote wana license.
As much mimi najua, so mimi naona wakiongea hao watu wako na license wanajulikana vizuri.
Na kama sasa unajulikana, mbona msichana anatoka Kenya anafika Saudi na hajulikani mtu aliyemchukua Saudi? Sababu hapo ndio shida inapokuja.
Lakini sasa unajua na kama tena
Na alafu tena kitu kingine iliyoko, kama umemsikiza Alfred Mutua leo au jana, amesema kwenye passport ya Kenya au passport ya East Africa imeandikwa hii passport ni ya government ya Kenya, lakini wewe unakuwa tu umeihold kama Mkenya. Hii passport wakiamua kuichukua wanaweza wakaichukua, na hairuhusiwi kupewa kwa mtu mwingine wa tatu.
I know na no,
Ni wewe na government. Sasa kwa nini msichana anafika pale Saudi anapeana nani kwa
sikia Alfred Mutua ako na point, but at the same time the moment, sikia, ngoja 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 kwanza, wacha nikupa kwa sikia hii point yangu.
Unajua na Alfred Mutua naye amekaa hapa Middle East, amekaa hapa Middle East, anaelewa hizi issue.
Najua, sikia point yangu. The moment umetoka Kenya, umetoka Uganda, umetoka Tanzania, umeingia nchi ya msee, wewe ni mgeni. Regardless, hata mimi naambiaga msee, mimi hata sasa nilikuwa naambia mjamaa wangu fulani, ndio nimetoka mtaa, nilitoka mtaa kitambo. Sasa nikirudi home, mimi si ule kijana nilikuwanga pale. Mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni lakini at least ni nyumbani.
Ni mgeni but hapo ni home, but ukikuja ukiingiza ukitoka tu country yako uende country ya msee mwingine, regardless, sasa mimi nikuwe mnyonge aje na wewe uko na nguvu, nitakushainia kwa sababu mimi niko kwangu, niko kwetu.
Huko ni home. Unajua kupiga machozi.
Hiyo ndio kitu uelewi.
Kwa hiyo sasa wewe unaona ni right.
Inamaanishaje?
Wewe passport yako umepeana kampani, hujapeana.
Ndio sijapeana but inategemea.
Sasa kwa nini makemboi wapeane? Ushanielewa?
Makemboya ama nini ma house.
Ma housewife. No, ma house help. Kwa nini wapeane? Wadada wa ndani kwa nini wapeane?
Kuna wenye hujapeana by the way, inategemea.
Sasa sababu gani ninavyokuambia hivi? Sheria inavyosema, yaani ni mtu tu upeane wakati ya visa kuchenjiwa.
Ni kweli but sasa unajua si usikia story mingi. Mara unasikia msee ametoka Kenya, kama sijui house help ama amekuja job fulani, wakafika sijui country fulani wakapeana tena kwa sijui mambo na ofisi. Unajua hizi vitu tena tu sisi hizi vitu ndio naelewa.
Agent wako mara mbili, kitu moja, agent wako mara mbili. Kuna agent aliyeko Nairobi au Mombasa, alafu kuna agent ako hapa on the ground.
Ni kweli.
Sasa yule agent aliyeko hapa on the ground anayekupokeaga, akishakupokea anakupatia kwa yule mtu unaenda kufanya naye kazi.
Aya, shida iko wapi? Labda msee ndio msee anatoka. Maagent bado mimi naweza watetea at the same time. Unaweza pata msee anasema anafanya kitu genuine. But sasa mtu anamwangusha ni mtu kwa ground.
Huyu aliyeko sasa kama ni Bahrain, Bahrain.
Sasa hapo ndo unasikia tena huo msee wewe au maagent nafaa wana piga bado ground check, wanaangalia asi.
Kwa sababu unakuta kuna mzee ako mtaani amepromisiwa kazi ya security, let's say ya security. Ukifika kuna kuwa cleaner. Security na cleaner si kwamba eti ni kazi zimetofautiana sana au mshahara umetofautiana sana, lakini at the end of the day kuna ile profiling.
Ni kweli naelewa.
Ushanielewa? Yaani wewe utakuwa na clean, mimi nitakuwa nasimamia security. Sasa vitu kama hivyo unaona vimeshaweka difference. Nani anayeangusha hapo?
But hii story hata ndio ikuje kuleta tulia, ita take time, ita take time and of which ni mimi naweza ambia msee kabla ukuje hizi maeneo ama ukuje Gulf nini, fanya ground check, fanya ground check, fanya research yako, jua unaenda wapi, jua sheria yao iko aje. Juu kuna mahali ukienda manzee, sheria huko ni kama sheria inagonga manzee, si kama unajua sisi tumezoea ma shortcut nini. Kenya wasee wengi bado wamezoea ma shortcut. That's why ukikuja place kuna masheria hard hard inakuwa ni hard kucatch up.
Kucatch up.
Juu unaweza pata tena as much as ndio tunasema ndio kuna shida lazima tusafishe, but bado pia mtu akitaka kukuja area fulani lazima piga research tu, yani take your time.
Culture shock. Let's say tuseme culture shock. Research safi.
But saa hii rada ni chafu sana, sijui tutakuja safisha lini. Ita take time though, ita take time.
Kwanza kama hapa si tusiongelee tu pia hata Saudi, hata Bahrain. Unajua mambo yanaharibika. Tukiangalia miezi 6 iliyopita na sasa mambo yamekuwa mabaya.
Kuna umecheki eh.
Wewe ni Mwafrika unashikwa kwa barabara, unasimamishwa, unaulizwa, ehe, okay, where do you work? Nionyeshe CPR, fanya hiki, fanya kile, fanya kile. Na shida inatokana sisi wote ni weusi. Nakuta mtu kutoka Ghana amefanya makosa, wewe unashikwa Mkenya, unaambiwa una makosa yale yale. Wale wasichana ambao wako hapa Bahrain na ambao hawana pepa, unaweza waambia nini? Ajipeleke polisi au kuendeje? Hana pepa na anajua kwamba hana pepa.
Mimi kama unapiga, kama unapata do yako legit, piga shughuli. Siku ile utasikia umechoka, siku ile utasikia umechoka, wewe ishia tu home.
Piga shughuli, hamna kurudi mtaani, hamna kurudi mtaani.
But haina haja ujipeane na ndio ukijipeana, unajipeana upelekwe home. Hiyo home uko na plan. Ama uko ready kujipeana iko sawa kama uko na plan. But mimi naambia msee kama yenyewe wewe una mapepa au kwani kemboi unapiga shughuli na kupatia do, piga shughuli. Piga shughuli.
Piga shughuli. Shughuli ni shughuli.
Ndio siku shughuli ni shughuli itambui. Hapa tumekaa kutafuta do, piga pati yako. Siku ile utasikia umechoka, unapo unainoga mkono unasema ni acha nirudi mtaa sasa nitulie.
Rudi mtaa. Utulie kiasi.
Ndio next time sasa kutoka Kenya, sasa utakutoka ukiwa ukiona utakuwa sasa on the right track.
Umejipanga.
But mimi naambia msee wewe ni kemboi nini regardless of what una make do, piga shughuli.
Wewe
Mtu asikwambia tujipeane.
kama wewe ni ule mzee.
Hapana, mimi by the way mimi najua watu wamekaa hapa karibu miaka 5, mtu hana pepa lakini ana make do. Na anajijenga.
Najaenda mtaani.
Na ajenda mtaani. Siku ile namwambia ni aje siku ile utasikia umechoka, wewe zidi sasa mtaani. But kama sasa uko na nguvu piga.
Ni noma kwa sababu unajua ukiangalia alafu tena on ground sasa kuna watu kama Kamati, unaweza kusikilizia video fulani hivi hapa ya Kamati usikie. Jamaa anaongelea ukweli na ni ukweli. Lakini kuna mtu kama mshenzi kama Andrew Kibe.
Anachukua ile video anaitwist sababu yeye, mimi si kwamba naongelea Kibe anatafuta followers au anatafuta views, lakini Kibe ni mshenzi.
Ah, mimi naweza mtetea, mimi nasema yeye anatafuta at the same time yeye kitu ndio iko kwa yeye ana clout chase, but at the same time yeye hajui nini iko kwa ground.
Ni clout chaser pia. Kibe ni clout. Lakini sababu unaona kama mshikaji, hii ndio ile video, hii ndio hiyo video Kibe aliweka.
But vitu zingine si za kujoke nazo, unacheki. Ujuangi.
Sikia sasa.
Nimechoka, nimechoka akili.
Unasikia?
Leo hii kuna msichana amenitumia audio, anaitwa Lea. Aliletwa na Pavlink Solution Limited iko Nairobi. Agent wake anaitwa Monica Kiere. Imagine Monica anadanganya Lea ati ya kwamba ati hawezi rudi nyumbani kama la hajamaliza probation period, na anajua ni uongo. Ati avumilie, kuvumilia, hii kuvumilia ni nini? Nauliza, hii kuvumilia ni nini yenye wanaambianga wasichana wetu kila siku?
Unasikia? Sasa Kibe alikuwa anachukua hii video anasema ni pioneers. Ushanielewa? Jinsi tu Kibe asipokuwa na huruma, roho ya huruma. Yeye ajui on the ground huyu jamaa anapataga calls ngapi. Huyu jamaa anaweza hata akawa halalagi.
Ni kweli eh.
Huwa halali. Mara ako job, atoke job, aingie lives, atoke lives, aanze kusolve sasa shida za wale watu ambao sasa in reality aliyekufa, anayetakiwa kurudi mtaani, anayetakiwa kuchangiwa hela ya kurudi mtaani ya tiketi. Kibe ako mahali pale Marekani anakuambia hao ni pioneers, ni watoto, ni vijana ambao wana nini?
Ah, lakini unajua najua si poa, but at the same
Si poa, tuongelee tu ukweli, si poa. Hiyo content, unajua hiyo content angeitwist poa, iweke poa, anasaidia sababu ako na followers, ni influencer. Akiweka poa, si asaidie eti sababu eti anatengeneza do tu mwenyewe. Anasaidia hata na Wakenya ambao anaweza kama anasaidia hata mtu the next door. Labda kuna msichana wa the next door kwa huko Kirinyaga au wapi, sababu ni Msapere. Anaweza kawa anasaidia mtu kutoka mtaani kwake. Lakini amechukua ile ile anataka afanyie clout chase.
si clout chasing, labda yeye hajaelewa bado ground, unajua.
Ameelewa. Alikuna video nyingine hapo pia Saudi aliweka.
Hajaelewa bado ground, ataelewa tu with time, unajua. Tena vitu zingine taka research. Mimi naweza kwambia mtu, kuna mtu ukiambia saa hii Gulf kuna mtu anaumia, hawezi amini kwa sababu yuko kwa ground.
Hawezi amini.
Una Kibe ako search, tuseme ako kwa hiyo category. Lazima ingie apige research kwanza ndio ataelewa, ama akuje huku aone ni aje.
Aone ni aje, ndio?
But in real sense huwezi mlaumu tena, unaona? Yeye hajui ground iko aje. But as much as ndio amepiga content, inafaa kwanza aangalie huyu msee ana push nini. Hii kitu hii ni shida hii iko.
Na msaada ni msaada unahitajika nini?
Manze yeye ako na following anaweza saidia hapo hivyo nini?
Anaweza saidia, unajua hata hizo dola 5 5 anaweza pataga kwa mashow nini, anaweza akasema nini? Ngoja ni push hata nilipie msete.
Wacha nilipie msee tiko ama nilipie msee tiko.
Unajua kuna msee mwingine alikuwa anatoka VO aliishia tu sijui kuliendaje lakini akaenda. Lakini huyo jamaa alikuwa anasaidiaga sana wasichana saa zingine. Alikuwa anasaidia tiketi kutoka ako Marekani. Alikuwa anasaidia watu sana, lakini unajua ile pesa ikiingia sana unakuwa nayo pia na matamaa zinaingia, shetani anaingia.
Ah, si hivyo.
Ndio maana no.
Ah, hapana, si tamaa. Pesa mingi shughuli mingi.
Sasa pesa nyingi shule ni nyingi ndio maana
Alafu unajua pesa mingi shida ni mingi. So mashida zilikuwa labda mob.
shida ni mingi. Lakini sasa unajua
Ama shughuli ni kibao. Unajua tena hii kuhustle sana inakuja hadi unajisahau. Ukihustle sana bado kuna time inafika hadi unajisahau, wewe ni do tu unaona.
Ni noma. Sasa unajua hata mimi sijui kuna kwendaje, lakini inabidi hata jana langu pia alikuwa anaongelea hiyo story, anasema wanataka wapitishe law in the parliament kwamba msichana akitoka Kenya atakuwa ajulikana anaenda kwa nani, kama ni Mohamed au ni
But haiwezi work hiyo.
itawaka.
Haiwezi work.
Bwana wa Filipino inawaka. Unajua msichana Mfilipino, msichana wako na embassy.
Filipino na work juu wako na embassy. Hapa kama Bahrain surely hapa hakuna embassy, unaona?
Huku Bahrain hakuna shida mingi. Bahrain hatuna shida mob. Saudi ndo kuna shida. Wewe Bahrain unaona ikuwepo shida.
But sasa Saudi kuna shida na wako na embassy. Sema embassy bado iko na shida yenyewe. Embassy yote inafuatiwa iangalie.
Embassy unajua sasa ndo tukisema hivi ndio wataelewa.
But the funny thing, watu wa embassy wanaonaga, mimi siwezi kudanganya, mimi nishaenda embassy, sijui kwa Dubai ama ni wapi.
Embassy.
Kwa Dubs. Manze, sasa wanao sasa ndio maprezo manze.
Wanaonaga
Manze, yani ushipigwa na attitude mzee. Hadi unaona kwani huyu jamaa anakuonaje?
unakachapo kati tu anakuonaje?
Na umekuja tu kumuuliza ni aje? Kwanza ilikuwa time ile ya huduma namba. Manze, Wakenya sijui tunakuagaje. Yaani mzee amepata ka position kiasi, kiburi imeingia.
Kiburi imeingia yote, imeingia yote mpaka kilo.
Manze, we, yani unamwambia mzee ni aje, tunafanyaje hapa, anakuonesha ni aje?
Anakuambia
Anakwambia ni aje, kako laini ngojea tu. Unamuuliza si ati hata umevuka laini ama ni aje.
Anakuambia.
But mimi watu wa embassy siwezi kudanganya, kuna wengine ni wabaya sana.
Na alafu sasa unajua tena kitu kingine na kuwepogo.
Sasa unajua ndio sikia, hata as much as ndio wanasema gava inaweza saidia nini.
Kama embassy anaona kama vile ako na right zaidi yako.
But kwa ground ndo kuna shida. Kwa ground
Sasa kwa ground inamaanisha sasa kuanzia embassy.
embassy yenyewe iko na shida.
Embassy ndio za kuangusha.
Unapata embassy hata labda wana coordinate tu na hawa watu wanafanya vitu mbaya mbaya.
Kwa sababu ukiangalia kama Saudi mimi nakwambia kuna embassy na embassy na function na embassy watu wanalipa na embassy kazi tunafanyika. Lakini ukiangalia shida zinazotoka Saudi sana zinasaidika kutoka Bahrain. Watu walioko Bahrain na hakuna embassy.
Imagine na Bahrain na hakuna embassy.
Na wale watu walioko hapa Bahrain kina George, kina Abdalla, kina Anwar, kina Kamati, hao ndio wanaotaka kufanyaje?
But now Saudi tena ni kubwa unajua.
Hata kama Saudi ni kubwa, at the end of the day wanayo embassy na consultants. Mahali ambako hii let's say Dammam, wana embassy Dammam, na bado labda kuna nyingine iko consulate sehemu nyingine.
Consulate kweli.
Kwa hiyo ni sawa na wako na embassy mbili.
Pili.
Ni sana Tanzania tuko na moja iko Abu Dhabi na nyingine iko Dubai.
Ba
Sasa ile iliyoko Dubai ina act to the same as ya Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Ina maana shida inapokujia ni embassy. Na sasa ndio mahali kama ndio mahali
Haina shida hata gava ifanye ichange vitu huko masheria nini kama embassy ni ile ile hakuna kitu.
haiwezi saidia, haisaidiki.
Hakuna hiyo tu ni kama tu tuseme tu hiyo tu bado ni gava itakuwa ina clout chase.
Kama na clout chasing, lakini to hope kwamba Sonko anaweza pewa ka position na mheshimiwa.
At Asoko hataki position but mimi naweza ana haina shida mimi na yani huyo jamaa amesaidia wasee, yani tunaomba tu God ampatie nguvu nini.
Anaweza pewa.
Asaidie tu, yani asaidie venye ataweza, yeye asaidie tu namba ataweza. But hata akiingia kwa hiyo nini mimi naona itakuwa more hard.
Wewe
Akipewa hiyo position itakuwa more hard cause hata concentrate sasa na hiyo hizi kusaidia wasee sana cause mashida zitakamziko tena mob. Unajua kwa position sasa atakuwa na deal na tuseme atakuwa na deal na tuseme atakuwa na deal na maheria mob.
na high profile.
Na sasa hii shida iko hii area, Gulf ndo kuna shida for now.
Sasa nani position yenyewe nayo pia si ya diaspora yote. Mimi sitaki hata apewe diaspora yote. Diaspora inamaanisha na nchi zote za zilizopo.
Ndio hiyo sasa itakuwa.
Diaspora achana nayo. Marekani hawana shida. Australia hawana shida. Tuko na shida tu hapa Middle East, Lebanon, na Saudi, Qatar, UAE, Bahrain, Iraq. Hizi manchi za hapa Gulf.
Labda sasa ako tu kama ka special envoy, unaona?
Sasa akipewa hizi za hapa Gulf, hapa Bahrain hakuna embassy, aweke wasee. Waambie si embassy lakini you are paid from the embassy. Ushanielewa? Mko na ID za embassy. Unaona kama mimi nikienda embassy kama sasa kwenda kurepresent wa Tanzania,
Yaani unajua wewe ni ambassador wa Tanzania.
Unaona nikienda kurepresent wa Tanzania mahali, mimi naendaga tu nasema I'm so and so, I'm from Tanzanian consults from Abu Dhabi or from UAE, Dubai. I heard there is one Tanzanian ako na shida fulani na fulani, inawezekanaje kumsaidia? Then polisi au immigration wanakuambia shida yake ni hii na hii na hii na solution ni hii na hii. Kwa hiyo ile unayoweza unafanya, ile ambayo huwezi unapiga simu unaulizia kama mtu anaweza akatuma kutoka kule, sasa aje akiwa kwa full details.
Ni kweli eh.
Hiyo ndio kitu kinachohitajika. Na alafu sasa unaona kama ukiangalia Sonko inawezekana, si mtu ambaye ni ana do. Ukimwambia leo fly kwenda Saudi anaenda,
Ni kweli, ni kweli eh.
lakini mimi na wewe inabidi tu apply mpaka visa.
Hawezi sikizwa. Ni kweli lazima.
Yeye anaweza kawa hata na diplomat.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani hiyo ndio kitu ambacho tunataka tupush wale wasee ambao wanaweza kusaidia. Wasaidie, si wasichana tu, hata kuna wanaume wanateseka. Sema wanaume hatutesekage tukatoa machozi, lakini bado kuna wasee wanateseka on ground, kuna wasee wanaumia.
Ni kweli by the but tunateseka eh. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanaumia eh.
Kuna msee anatafutaga chakula, anakula kwa wenzake, anakula na marafiki zake, anaangaliwa na marafiki zake.
Ni kweli, ni kweli. Wewe umeona watu hata hawana msee hana place ya kudozi.
Hana place ya kudozi.
Eh.
Kwa hiyo
Ndio sio madem peke yake, bado maboy tunafaa wapushiwe pia wanaumia.
si madem peke yake, hata maboy, watu wanaumia. Na alafu unajua huwezi ona boy amepelekwa mtaani kamenjezi na kam pale hapo.
Na ni kweli hatujaona bado eh.
Si unaona?
But wanaumia.
Lakini madem sababu ya human right utaona madem kamera zinafika pale hapo tena unachukua details. Tunaumia, kila mtu anaumia, anasema ndio hivyo.
Haya. Sasa tuone itakuwaje.
Kwa hiyo wewe jamaa, kama huja subscribe kwa channel hii, subscribe, subscribe, subscribe Zablon Loy Show, tupige hizi shughuli na tu leta awareness zaidi na zaidi.
Subscribe kwenye channel hii ya Zablon Loy.
Na Mwenyezi Mungu akubariki and have a great, great time na ubarikiwe, si ndio? MC Kobole, the best and the baddest MC feel the vibe.
Yeah, feel the vibe, feel the vibe to the world, feel the vibe to the world.
Na hapa tulikuwa tunahost sana, unajua? Tulikuwa tunahost ma celebrity, usina shida, slowly slowly but sure. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Ciao.